Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepiga story na Masai kuhusu vitu vingi sana, lakini tumesahau kidogo kuhusu familia yake. Masai, si tuna familia? Kwanza familia tunayo?
Yuko kama kawaida. Kiatazama umri tu kwa sababu hii ndefu sio kama hati inachipua bahati mbaya. Imetokea hivi kama kuna makati inakuwa kubwa kama nimeng'ata brasi. Iko na familia.
Tuna watoto wangapi sasa hivi?
Watoto iko hivi.
Kila mmoja na mama yake.
Kama wachezaji wa kulipwa sio kweli. Eti moja inatoka huko ingine huko ingine kule. Hapana. Lakini kuna moja iliniponyoka. Hiyo iliponyoka mwaka 2003, sema mama yake hata sijui jina. Ndio.
Ilikuponyoka vipi sasa Masai?
Ilitokea tu kwamba ni bahati ya ile friend, ilikuwa ni friend tu, ilikuwa na ile mwanamke ilikuwa ni sabiki yangu. Sasa katika ile usabiki tukawa bahati mbaya tu inakuwa tunasabikiana. Kusabikiana hapo ndio inatokea mtoto. Kule iko Kiomboi. Nisikia tu iko Kiomboi, lakini sasa kwa sababu dada huyo mwanamke alinipa namba yake ya simu nikapoteza. Sasa hata mawasiliano kwamba kujua iko wapi na sijui tena.
Ina maana hata mimba ukuhudumia mimba Masai?
Kwanza ilikuwa mimi sijui kama hiyo kitu inakuwa. Kwa kama inatokea. Sababu ilikuwa ni siku tu, ilikuwa ni adventure. Wanasema adventure yani bahati kushtukisha tu. Sasa ikatokea. Kutokea hapo sijajua, nikaja nikakutana na dada yake akaniambia, unajua kama wana mtoto wako yuko pale. Kuja uchukue mtoto wako, andika namba ya simu hapo. Sisi hailei mtoto ya mtu, kuja uchukue. Nikasema safari kama kweli nikachukue, na makati hiyo ilikuwa bado sijapata mke wala watoto. Sasa kupewa hiyo, si ndio namba, nikaja nikapoteza na simu, na hata ile dada ilikuwa simjui jina, na hiyo boma ilikuwa inapangisha tu, inapanga. Na ile ni saa ama wanakuja watu wapya, wakiuliza pale hamna mtu anamjua. Kwisha habari yake. Kwa hiyo sasa kama ataweza kuni
Kwa sasa hivi tumebaki na watoto watatu.
iko pale, ndio.
Yaani hao ndio tunawahudumia, tupo nao, tunafanya nao vitu vingi tofauti.
Ndio. Na moja anasoma iko form 1, iko hapa Kibaha.
Sasa katika ipo Kibaha. Sasa kwenye watoto watatu tulionao, kuna mtoto hata mmoja unaona yupo katika upande ambao sisi tupo?
Sio moja tu. Kiko wa mbili wawili, sema hii ya kike hii ambayo iko form 1 ni nyamasa nyamasa tu, inapiga kitabu tu, lakini mambo ya gesaji hapana.
Wa kike wa kiume?
Ya kike ile iko pale.
Sawa.
Sasa huyu hii ambayo nataka kuleta hiyo maneno, mimi ndio nakataa. Kuna moja paka shule wanampa ile tuzo ya kwamba anachekesa anaigiza vizuri. Lakini mimi nakataa.
Kwa nini sasa?
Nasema kwanza apige kwanza kitabu. Si kuje kwa sababu hiyo miaka ijao takuja kufika hata kama ni kufunua chupa hivi kwenye baa lazima uwe unaongea Kikristo. Bila hiyo uwezi. Sasa hiyo
Kwa hiyo tunamwambiaga lakini mtoto wetu kwamba usifanye hivyo bwana, kwanza usifanye hivyo.
naambia mimi napenda ifanye sana, lakini napenda kwanza utwange shule kwanza.
Muda kwanza, sio muda wake.
Ipo muda. Sio muda wake. Soma kwanza, ukimaliza ndio uingie. Mimi babako niingia tu analog, niingia mwenyewe mwenyewe. Nifuga fuga kama kuku ya kienyeji nafukua machakani. Lakini sitaki wewe upite njia hiyo. Acha nitoe hii hela ni invest kwa masomo yako. Ukimaliza hapo sasa uchekese Hollywood. Sio kila siku atasalimia.
Lakini darasani, lakini kidogo yuko, si uko vizuri darasani?
Iko vizuri sana. Hata mara ya kwanza wakati ni mdogo ikiambiwa 5 mara 2 ngapi ilikuwa inasema channel 10. Sio ingesema ngapi lakini kaenda mpaka
5 mara 2 chana tena. Lakini uko vizuri, mimi namuelewa.
unaona?
Namuelewa, yani namuelewa, nakuja hivi namuelewa.
Ndio imeenda enda imeenda imeenda. Sasa hivi ni mkwaju tu. Daftari yake ukifunua ni mkwaju. Hapo makati anasema hiyo ni 5 mara 2 inasema channel 10, ni makati ilikuwa bado inapiga Nike kwa mashafu hivi. Ilikuwa inachora Nike. Ilikuwa bado mdoko. Sasa hivi inaweza vizuri tu.
Sasa hivi tupo katika uongozi. Kwanza ni kwa mara ya kwanza taifa letu la Tanzania tunaongozwa na rais mwanamke.
Ndio.
Ni fahari kiasi gani kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuwa na rais mwanamke. Uongozi wa Mama Samia tunauonaje?
Sasa unataja hiyo maneno unanisitua. Sababu mimi nasema siku kama napata nafasi ya kuona mama pale hapo iko hapa kwa mbele hivi. Siku nakuwa na ile security nalinda. Utasikia tu magoti yangu inafunjwa yote. Ni lazima niende nikampe mkono nisamilie hivi.
Hairuhusiwi lakini.
Siku hiyo wewe utakuja kuniambia tu. Utanitafuta hata kwenye simu utasema kweli Masai ulisema kweli. Bora niende nikasinduke niko mambili.
Kuliko nisindwe kusamilia hiyo mama. Mama inachapa kasi. Mara ya kwanza kwanza kumbuka kama unakumbuka. Barabara yote hapa ukipita ilikuwa ni watu wanaja sana, hata gari ikikata steering hapo ni mochari. Moja kwa moja. Lakini mama inefishafisha barabara safi. Na sasa inaongea hata hapa juzi hapa nasikia maneno yake kuko bichi. Enesema inatenyengesea iwa machinga pahala ambayo inetoka iende pahala ikae pahala msuri. Mama inasema barabara inasafishwa. Kitoka hapa ukiangalia kimeleta 10,000 unaona kule ndegwe unaona.
Lakini kuna baadhi ya watu wanaona kama wanaonewa, wananyanyaswa na nini.
Lazima sababu huwezi ukafurahisha watoto wote. Hata kwa boma ukiwa na watoto wako sita, utanulia upenseli penseli penseli penseli, huyu atasema ya kwangu hapa nimechonga vibaya, lakini chanzo wembe nimepewa wembe haina makali. Ni lazima, hakuna hati haya sasa. Tuache ile meza pale. Kuna watu ambaye atasema kwamba hii meza ni takataka na hata ndugu zangu enegongwa na gari bahati mbaya enekufa kwa sababu elikaa pale mbele. Rais kwa nini inafanya hivi? Au uongo? Si utasema hivi.
Kweli kweli.
Sasa
Kwa hiyo hapo point yetu ya msingi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwafurahisha watu wote.
lakini kwa kipande yangu mimi ene ni safisha roho kweli, na kianza hata inetoa kipaumbele kwa sisi kama wasanii. Sasa ndio unaona. Si unaona hata mimi nilikuwa inaadimika. Sio ama uoni hiyo maneno.
Lakini kipindi cha mama nakuona
Si unaona hii maneno? Haya ya. Wewe niache nimkute tu uone. Utasikia habari yake. Lazima niseme Mama Samia mkono hii hapa. Sikili nitapiga simbo mpaka nitapigwa simbo nikufe hapo. Kweli. La.
utakufa kweli Masai.
Lazima ni bora ni safari nijue kabisa kama hao watu wanifunja mguu wangu, lakini ni sababu nilitaka nisamilie Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu Hassan. Na nitamka vizuri
Mama Samia Suluhu Hassan.
Nipatia vizuri sana ile radio tena kama ile watu ya misikiti. Vile ambayo nimesema maneno mdomo yangu vizuri kabisa.
Lakini mwanzoni watu walikuwa wanaona kama mama hataweza na nini, lakini this time kama watu wanaona kama wanaanza ku appreciate kila kitu ambacho mama anafanya.
Kuna watu wanasema mara ya kwanza, mama hapa mpira inapigwa. Hapa inapigwa mingi. Akarudi akasema mama, mimi nilisema wewe unapiga mingi lakini upigi mingi. Sasa hiyo hiyo watu tena tarudi tena anasema mama, sasa napiga mingi. We, mimi hata mimi nilikuwa haijui bado. Kumbe usione hiyo maneno. Kweli kina mama walikuwa na uchungu na sisi nakaa miezi 9 kwa tumbo mpaka sisi inasaliwa na akatunyonyesha na akabeba kwa mgongo tukakua. Ni mfano mzuri sana inaonyeshwa na hii mama kwamba ana uchungu na sisi. Sisi yote ilikuwa inapotea potea. Tunarudi sababu ya huruma ya mama. Na usione hati kama vile hii fagia inawekwa hivi sababu ya huruma, naona nisafishe njia watu wasije kapata matatizo kwa barabara, na ile watu inaweka feremu yao kwa nyuma isisigwe mbele na mtu ya mbele, ili watoto yote ikule sawa sawa. Huyu akwenda kule sio mwingine atakula nyama jikoni na ile ingine iko huku mbele inakufa njaa, sio kweli. Toka hapa kaa pale, toka hapa kaa pale. Ni vigumu sana kujua kitu faida yake mapema. Hata samba huwezi ukawa unalima huku unakula bia na nyama choma, sio kweli.
Bia tamu haiwezekani.
Haiwezekani bia tamu huku umebeba mfuko ya mbegu huku mvua inanyesha huku unakata masimu huku unapandikiza.
Haiwezi kuwa bia tamu.
Ni lazima kwanza upandikize, upalilie, uweke dawa na ufumilie, na ifike siku ambayo wewe sasa utaanza kula bia tamu.
Bia tamu yani tumekaa sasa hapo tumerelax.
Kama Mario, unakaa kama Mario. Ile kijana ile naye ni matatizo ati.
Sawa. Tumeigiza sauti za watu wengi hapa. Umeigiza sauti ya viongozi kadhaa, marehemu mzee wetu JPM Magufuli, Mungu amlaze mahala pema peponi kabisa. Amin. Tunaweza tukaigiza sauti ya mama yetu kidogo, Mama Samia, yani kama
Ningegusa hiyo sema leo unasikia sauti inatoka na stereo. Nina mafuka kwa mbali ili kukamata sauti ya mama.
au hatuiwezi ile.
Hiyo inawezekana. Sema sasa hii nitakuambia, nitakutwangia simu nifutafute siku rasmi nikuonesha hiyo maneno. Nipige ile sauti yake kidogo hapo watu wajue kama kweli nakubali mama. Ndio.
Bwana, mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. Mara nilikuwa na Masai. Tumeongea vitu vingi sana na hapa mwishoni bwana, yeye anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahishwa na uongozi wa mama yetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name.